Kuchanja kuku kuzuia ugonjwa wa pox inakaanga kama ni kazi ngumu sana kwa mkulima, kwa sababu hii chanjo inapeanwa kwa njia ya kudunga, na ya pili wakulima wengi wadogo hawawezi pata pesa ya kulipa daktari wa kufanya hii kazi. Lakini mkulima akifunzwa anaweza jidungia kuku. Chanjo inakuanga na chupa mbili ya maji na ingine ya dawa, na kuna shindano ambaye iko na meno mbili na kila meno iko na pahali inachukuanga dawa. Na kazi ya kwanza ukianza kuchanja ni kufungua hizi chupa. Zimewekwa chupa ya mabati na lazima mtu atumie kitu gumu kama kisu kutoa hizi mabati. Ndio ukifungua ndani unakuta iko kifuniko ingine ya raba ambaye unaweza toa na kuwa unaweka wakati unatumia hii dawa. Ukishafanya hivyo, kitu hiyo ingine ni kuchukua hii maji na hii dawa, unachanganya na unachanganya mzuri na usiwe na haraka, kwa sababu hii dawa inakuwa kama tembe na hiyo tembe ni ngumu na inachukua muda mwingi sana au muda mrefu kuweza kuwa kama kuyeyuka. Kwa hivyo usiwe na haraka na usione kama haitayeyuka, chukua muda, changanya, changanya mzuri, na ukishamaliza kuchanganya, unaweza funga hiyo chupa na utingize. Usiwe na haraka kuchanganya hii dawa, inachukua muda kiasi. Kwa hivyo unaweza tingiza kabisa mpaka ukiangalia, unaona ni kweli imekuwa kama maji, dawa yote imeingia kwa maji na kila kitu ni kama maji. Ya pili sasa kitu nataka kuhakikisha ni kwa kama ulikuja na shindano, na hiyo shindano inatakikana kila wakati unaingiza kwa dawa kabla ya kudunga kuku. Shindano moja inaweza tumika kuchanja kuku wote wale uko nao wakati fulani. Na lazima uingize hiyo shindano kwa dawa kila wakati unadunga kuku. Kila kuku lazima ipate dawa kwa njia hii. Kitu ingine mkulima anatakikana kufanya ni kuweka hizi kuku zichukue nafasi kidogo sana, zikae pamoja, ndio mwenye kushika kuku asichoke sana, na tena isiwe ni kazi ngumu kukimbiza hizi kuku ukijaribu kuwashika, ndio wasichoke sana. Tena inatakikana uangalie pahali utachanja. Ukishika bawa ya kuku utaona iko na mifupa mbili na pahali zinakutana kuna ngozi kidogo ambaye inashikanisha wao wawili, na hapa ndio unatakikana kudunga ukitoka upande wa ndani ukielekea upande wa nje. Na kila kuku lazima ichanjwe na shindano ambaye imewekwa kwa dawa. Na ukianza inakaa kama ni kazi ngumu, lakini vile unaendelea kuchanja inakuwa kazi rahisi, na inataka unaingiza shindano mara moja chap. Hapana jaribu kudunga polepole, kuku atasikia uchungu, lakini ukiweka mara moja tu, kuku hawezi sikia uchungu hata kidogo. Na inatakikana uongeze speed ndio kuku ichukue muda kidogo sana kuchanja, ndio kuku asichoke. Kitu ingine ambayo inafanyikanga wakati wa kuchanja pox ni kuweka hesabu. Si kazi ya pox, lakini inasaidia mkulima kuweka rekodi zake. Kwa hivyo inatakikana unahesabu kuku 1 mpaka 10, na kila kuku 10 unaweka alama moja kwa kitabu, na zikifika alama 4 ya 5 uwe unafunga hizo 4, ndio inakwambia sasa umechanja kuku 50. Hii itakusaidia wakati utakuja kufanya hesabu wakati umemaliza. Na lazima uweke record ndio uweze kukumbuka. Hii chanjo wakati unafanya, saa ingine vifaranga au kuku wanakaa kwa pahali moja, na ukikosa kuwatoa wanaweza kufa kwa kukosa hewa. Kwa hivyo inahitaji mtu awe anawasukuma kidogo na mkono au na kijiti ndio wasikae pahali moja. Na ukiangalia utaona wale wamechanjwa hawasikii uchungu, wako sawa kabisa, hata inawachukua dakika, hata si dakika kuanza kutafuta chakula na kuanza kukula. Kwa hivyo usiogope ati kuku watasikia uchungu, kwa hivyo hutaweza kuwachanja. Ukisha chanja kuku wote au ukimaliza kuchanja, kitu ingine muhimu inatakikana ufanye ni kuondoa ile kitu ulikuwa umeweka ya kufanya nyumba iwe ndogo, ndio sasa iwe kubwa, ndio kuku waweze kukaa pahali walikuwa wanakaa, ndio waweze kupata nafasi mzuri ya kukula, na hii inafanyanga wakose kuwa na stress. Kwa hivyo Vaccination inakuwa haiwasumbui hata kidogo, au hii chanjo haiwasumbui hata kidogo. Saa ingine ni lazima uwasukume na mkono ndio waweze kurudi pahali walitoka. Hii chanjo ni lazima kwa kuku na inafanyangwa kutoka wiki ya tatu. Wiki ya tatu ni lazima zifanywe, na kama hizi za kienyeji ukifanya mara moja itaweza kukaa maisha, kuku anaweza kaa maisha yake yote, lakini kama hizi za kutoka nje kama za layers hivi lazima urudie mara ingine. Mtu akikosa kuchanja kuku zake au mkulima akikosa kuchanja kuku zake ako na hatari, kwa sababu hii ugonjwa ikiingia kuku zake zitapata hii ugonjwa, na hii ugonjwa inakujanga kama kufura pahali moja au pahali mingi kwa uso, na kuku anakaa mgonjwa sana, na inashika kutoka vifaranga mpaka hata kuku wakubwa huwa wanashikwa. Kwa hivyo chanja kuku zako. Asanti.